Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa mkubwa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Naomba nikusalimie, hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Wengi wanasema ya kwamba katika siasa hakuna uadui wa kudumu. Mbona nazungumza haya yote haswa wakati tunaenda kuchanganua maneno ambayo ni mazito haswa wakati tunakaribia uchaguzi mkuu ujao mwaka 2027. Hatimaye kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ambaye anaaminika kuwa katika mrengo wa upinzani ataungana pamoja na Rais William Ruto, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na Raila Odinga. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ni kivipi wataungana pamoja, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kabla nitamatishe hii kanda. Lakini naomba tu kwenye kevu na heshima kubwa kwako unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidola hapa chini mwa kanda, kitufe cha kupenda, bonyeza hiyo alama ya kidola kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed usibonyeze kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Kile kitu unastahili kufanya ni kutukabidhi like, kubonyeza alama ya kidole peke yake. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe, na kuomba tukaweze kubonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, uponyeze kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Ndio utakuwa unapokeza notification pindi tu tunapoweka kanda mpya ya kukufahamisha kwamba Omokenya TV wameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Na wale ambao ni subscribers, asante. Mungu huyu anayebariki wengine azidi kukufungulia milango ya mibaraka kwa sababu umezidi kutupiga jeki kila wakati. Without wasting your time, back to our analysis. Ni kivipi Kalonzo Musyoka ataungana na Rais William Ruto na Raila Odinga? Kulingana na gazeti la The Star limeweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba Ruto, Kalonzo, Mudavadi to grace ODM at 20 as Raila's party plans mega celebration. Gazeti hili likaendelea kuchapisha na kusema ya kwamba President William Ruto, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi and Wiper leader Kalonzo Musyoka are among the dignitaries invited at the Orange Democratic Movement's ODM 20th anniversary celebrations. The three-day fete set for October 10th to 12th in Mombasa marks what party insiders describe as the rebirth of ODM ahead of the 2027 general elections. Yaani chama cha ODM tangu kianzishwe kimemaliza miaka 20 na wanaenda kusherekea sherehe kubwa ya uwepo wa chama cha ODM katika kaunti ya Mombasa kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 12. Sasa ndio tunajulisha kwamba kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ambaye yuko katika mrengo wa upinzani amealikwa, atakutana na Rais William Ruto pale kwa sababu naye amealikwa, atajumuika pamoja na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na Raila Odinga. Nataka sasa tuangalie kwa undani wakati sherehe hii inaenda kufanyika, Kalonzo atakuwa pale kulingana na gazeti la The Star. Nataka tuangalie ikiwa Kalonzo Musyoka atahudhuria sherehe ya chama cha ODM, atajijenga kisiasa ama anaenda kujimaliza kisiasa? Kulingana na wewe, niandikie katika sehemu ya maoni. Ikiwa Kalonzo Musyoka atahudhuria sherehe ya chama cha ODM, Kati ya tarehe 10 na tarehe 12 kule Mombasa atajijenga kisiasa ama huenda ajimalize kisiasa? Utanifahamisha. But I want to put this into perspective so that we can understand what will happen if Kalonzo joins ODM party leader Raila Odinga in celebrating ODM party. Ni kipi ambacho kitafanyika ikiwa Kalonzo ataungana na Raila kwa sherehe ya kusherekea miaka 20 ya chama cha ODM? Number 1, Kalonzo ataonekana kuwa msaliti katika mrengo wa upinzani. Sasa hivi inaaminika kwamba Kalonzo Musyoka huenda atapeperusha bendera katika mrengo wa upinzani katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Ikiwa ataonekana akiwa na Rais William Ruto na Raila Odinga na Musalia Mudavadi kwa sherehe ya kusherekea miaka 20 katika chama cha ODM, huenda ataonekana kuwa msaliti katika mrengo wa upinzani na huenda atawekwa kando kuwa endorsed kuwa flag bearer katika mrengo wa upinzani. Maana hawa viongozi wengine wakiwemo Rigathi Gachagua ambaye ni adui mkubwa wa kisiasa kwa serikali iliyopo mamlakani ambayo inaendeshwa na Rais William Ruto, akimwona wakiwa na Kalonzo hawezi kuridhika kisiasa, atamuita msaliti kwa sababu naye aliweza kusalitiwa wakati aling'olewa mamlakani mwaka jana mwezi wa 10. Viongozi wengine huenda watatumia jambo hili kulileta kisiasa ili kumkataa Kalonzo Musyoka na waanze kumuita majina na kusema ya kwamba Kalonzo ni watermelon ama tikiti maji kwa sababu amegeuka na kwenda kwa Raila Odinga. Lakini tuangalie upande huu mwingine, kuna faida zipi ikiwa Kalonzo Musyoka atajumuika na Raila Odinga na Rais William Ruto? Itaonekana kwamba huenda Kalonzo ataonekana kuwa mzalendo wa kisiasa katika taifa letu la Kenya. Kwa nini? Akienda katika chama cha ODM kusherehekea miaka 20, ikumbukwe kwamba kwa miaka 20 iliyopita, mwaka 2005, Kalonzo alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa waanzilishi katika chama cha ODM. Musalia Mudavadi alikuwa pale, Raila Odinga alikuwa pale na Rais William Ruto alikuwa pale. Wakisherehekea pamoja, itaonyesha ishara kwamba Kalonzo ni mzalendo, na ikiwa atakuwa mgombea wa urais kupitia mrengo wa upinzani, itakuwa rahisi kwake kukampeni ama kufanya kampeni katika eneo la Nyanza, haswa Nyanza Kusini. Ataenda pale aseme, mimi nimekuwa nikisimama na Raila Odinga kwa muda mrefu katika siasa na kuwa mgombea mwenza 2013, 2017 na 2022, ingawa sikuteuliwa kuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga wakati alimchagua Martha Karua, mimi nilisema tu kwa mara ya tatu Raila tosha. Imefika wakati sasa, mliliona hivi majuzi nikisherekea miaka 20 ya chama cha ODM, na mimi sina upaya na Raila Odinga. Naomba tu wakati huu mumuombe Raila Odinga aweze kuniunga mkono. Kwa hivyo kabla tumuite msaliti, ikiwa atahudhuria sherehe ile, huenda atajijenga kisiasa, haswa kuomba kura katika eneo la Nyanza kwa ujumla in quotes, kwa sababu eneo la Nyanza limekuwa likimilikiwa na Raila Odinga haswa kwa sekta ya kupata uungwaji mkono wa kisiasa. Lakini nataka kumaliza nikisema ya kwamba mimi sioni, mimi ningekuwa Kalonzo Musyoka singehudhuria sherehe hiyo kwa sababu huenda wengi hawatafikiria kwamba anajijenga na kuonyesha uzalendo wa kisiasa, kwa sababu hicho huenda kitatumika kama signal kwamba yeye anaendelea kushirikiana pamoja na wale ambao wako katika serikali jumuishi, aendelee kukaa upande huu mwingine, aseme enough is enough, sasa imefika wakati nami nastahili kuwa kiongozi wa taifa.
What do you think? Je, wewe unamuunga mkono Kalonzo Musyoka kuhudhuria sherehe ya chama cha ODM ama haungi mkono? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Na kuomba tu ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Ikiwa umeandikiwa tayari subscribed, usibonyeze kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa umoja wa mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.